Utajiri wa mtu unaweza kuchukuliwa. Wameingia kwenye wito ambao si wa kwao. Kuna watu Mungu amewachagua wawe msaada kwa watu wengine. Kwenye kazi ya Mungu hakuna aliye mkubwa. Kwanza, Mungu sio maskini. Tofauti ni neema ambayo iko ndani yao. Fedha ni jawabu la mambo yote. Kila mtu ana wito wake. Lazima kanisa likae kwenye nafasi yake. Kuna siri kubwa ya kiroho kwenye mikono. Mungu anasema yapo matumaini. Mimi kwa majina naitwa Apostle Paul Joshua. Ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Emmanuel International Ministry Tanzania.
Mtumishi wa Mungu, na tumekuwa na mkanganyiko katika mitandao ya kijamii na watu kama kawaida walikuwa wakijaribu kujadili na kuulizana ni kwa nini tuna watumishi wengi wa Mungu lakini watumishi ninyi mmekuwa amsapotiani kihuduma, kwamba kumsapoti mwenzako aweze kufika sehemu fulani, kusapotiana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hii inatokana na nini, mtumishi wa Mungu?
Jambo la kwanza, watu ambao hawajui kwamba kila mtu ana wito wake. Mungu anaita, Mungu anachagua. Ukisoma kwenye Warumi 8 na mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiweza kutamkwa. Mstari ule wa 28, nasi tuwajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani walioitwa kwa kusudi lake. Kuna watu wameitwa kwa kusudi la Mungu, lakini bahati mbaya hichi kizazi kuna wengine wameitwa, wameingia kwenye wito ambao si wa kwao. Unapoona fujo hizi saizi za wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, ni kwamba watu wameingia kwenye wito ambao si wa kwao. Ndio maana unasikia fujo hizi, kwa sababu kuna mwingine ameingia kwenye wito ambao si wa kwake. Ni sawa mtu ambaye ameingia kwenye ofisi ambao si ya kwake. Lakini kuna wengine kabisa ambao wameitwa. Kuna watu Mungu amewachagua kwa kusudi lake. Kuna watu Mungu amewachagua wahubiri injili katika mataifa. Kuna watu Mungu amewachagua wawe msaada kwa watu wengine. Sababu kubwa ni kwamba kazi ya Mungu imeingiliwa.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kwa lugha nyepesi unaweza tukasema kwamba kila mtu ameitwa kwa namna yake. Sasa kama kila mtumishi ameitwa kwa namna yake, ni kitu gani kinapelekea mtumishi mmoja kujiona yeye ni bora zaidi kuliko huyu au yule ni hamfikii katika viwango kihuduma? Hii inatokana na nini na wakati tunajenga mwili wa Kristo kwa pamoja?
Kwenye kazi ya Mungu hakuna aliye mkubwa na wala aliye mdogo. Kwenye ufalme wa mbinguni aliye mkubwa wala aliye mdogo, na bahati mbaya ambaye anaonekana mkubwa zaidi ndio mdogo kuliko wote. Siku moja Petro akamwambia Yesu, Bwana Yesu, ukitoka wewe anafuatia nani? Yesu akamwambia Petro, aliye mkubwa kati yenu ndio aliye mdogo. Kwenye kazi ya Mungu hakuna aliye mkubwa. Tofauti kati ya watumishi na watumishi ni neema ambayo Mungu amewapa. Tofauti kati ya nabii huyu nabii huyu, si namna anavyohubiri, si namna anavyotoa pepo. Tofauti ni neema ambayo iko ndani yao. Tofauti kati ya mchungaji na mchungaji, tofauti sio wingi wa kanisa, wingi wa shirika. Tofauti ni neema ambayo Mungu amewapa.
Asante. Tufanye nini ama ni kitu gani tunaweza tukakitengeneza kikatusaidia kuwa na umoja katika kujenga mwili wa Kristo na tuweze kuondoka katika haya matabaka? Karibu.
Jambo la kwanza, lazima watu wafahamu kwamba tunatumika kwenye serikali moja mbinguni. Tunamtumikia Mungu mmoja. Sisi ni mabalozi wa Mungu hapa duniani. Tunatumikia rais, kiongozi mmoja, mfalme mmoja anaitwa Jehova. Sasa ukijua nafasi yako kwamba mimi ni balozi wa Mungu hapa duniani kwenye kitengo fulani, huwezi kuvutana na mchungaji mwingine. Kila mtu ana fungu lake, kila mtu ana wito wake, na kila mtu kuna gift Mungu anampa kwa ajili ya kusudi lake. Sasa natamani sana watumishi wa Mungu tujitambue kwamba tunafanya kazi kwenye serikali moja mbinguni. Tukipendana Mungu anaonekana sana, na tukiwa na umoja Mungu anakuwa katikati yetu. Kwa nini inatokea hivi kwamba kila mtu anaona mimi ni mkubwa, huyu ni mdogo? Kwa sababu watu wameingiza tamaa kwenye kazi ya Mungu, na watu wamesahau kwamba tunatumikia kazi ya Mungu. Sisi ni wajumbe, sisi ni wafanyakazi, ni watumishi ndani ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana ukijua jambo hilo utakuwa kawaida kabisa, na utatamani wengine wainuke ili waushuke.
Ninapatikana Mbezi ya Malamba Mawili. Ukifika Mbezi stendi, chukua bajaji kama unakwenda Malamba Mawili. Shuka kituo kinaitwa kwa Hakimu. Ukifika kwa Hakimu hapo, basi nipigie simu yangu. Namba zangu za simu ni 0762 23 11 22. Nipigie namba zangu hizo na Mungu atakubariki sana. Napatikana masaa 24.
Asante sana. Hii ni TW1 TV, The Winner One Media ndio jina lake. Nami naitwa Mr. Toronto. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment. Kama una swali lako unaweza kuuliza,